Tunaomboleza kifo cha aliyekuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, hayati Mwai Kibaki. Alikuwa ni kiongozi ambaye alichukua nchi wakati kulikuwa na changamoto kubwa sana, changamoto za kiuchumi, changamoto za msingi wa serikali, na ukweli ni kwamba kwa kipindi cha miaka 10 alipoweza kuhudumia nchi hii, aliacha mabadiliko makubwa. Itakumbukwa kwamba kama katiba alijaribu mara ya kwanza mwaka 2005 na hakufaulu. Hakufa moyo, akaendelea mwaka 2010, tukaweza kupata katiba ambayo imeleta ugatuzi mpaka leo. Kwa hivyo kama haingekuwa jitihada zake, ukweli ni kwamba hatungeweza kupata katiba ambayo tuko nayo na ambayo hata kaunti ama ugatuzi umeweza kupatikana hapo. Ya pili pia ni kuleta mabadiliko katika mfumo wa kiuchumi. Itakumbukwa kuna wakati alisema kwamba watu walikuja pale kuomba asaidiwe kule kwake Nyeri, akawaambia mwende kwa benki mkapate pesa huko. Alikuwa akijaribu kuwaambia kwamba benki pale awali zilikuwa zikiwafukuza maskini, kama hupati pesa kiwango fulani unafukuzwa. Lakini sasa alikuwa akisema kwamba hapana, si hivyo, tunageuza maneno. Serikali haitakuwa ikienda kukopa pesa zote kutoka kwa benki, ila itakuwa ikipatia benki nafasi kwenda kukopea mfanyibiashara wa kawaida. Na hivyo basi watu wengi, hata mimi mwenyewe binafsi, tuliweza kuchukua mkopo wetu wa kwanza kupitia mawaidha hayo. Kwa hivyo alituonyesha kuvua samaki ila hakutupa samaki, na Kenya inampatia heshima ya kipekee wakati huu. Na pia tuseme katika kipindi chake chote alikuwa kiongozi ambaye alitia maanani umuhimu wa Kenya. Hakujiangalia yeye binafsi, hakujitafuta ya kujinufaisha, bali yale ambayo itasaidia Kenya na hata vizazi vijavyo. Kwa hivyo tunamwenzi kwa njia ya kipekee.
Sijui utawaambia nini Wakenya hivi tukitarajia kuwa na uchaguzi mkuu, wanapowachagua viongozi, tukiangalia yale ambayo yote ambayo umeyataja kuhusiana na kufaulu kwake ambaye amelala sasa hivi, ambaye ni rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Wakenya wanapoelekea debeni, waangazie nini hasa wanapowachagua nyinyi viongozi ambao mnawania hizi nyadhifa?
Ni kweli, ni kweli. Kuna yale ambayo Rais Kibaki aliyasimamia. Kwa mfano, hakuwa na siasa za malumbano na matusi, hakuwa anakubalia wizi wa mali ya umma ama utumiaji mbaya wa mali ya umma, na hata zaidi aliweza kujua kwamba kutofautiana kisiasa si uadui. Kwa hivyo tuseme kwamba kuna umuhimu mkubwa sana hasa kwa wananchi, manake viongozi hawajichagui, wanaotuchagua ni wananchi. Kwa hivyo wananchi ndio pia wanapaswa kuweza kusoma safari ya mzee ya miaka mingi sana na pia kuona maudhui ama themes ambazo ziliweza kupatikana wakati huo. Lakini tuna hakika kwamba katika muda ambaye Rais Kibaki alikuweko, aliweza kushikilia nchi kwa njia ya kipekee na kutuacha mahali ambapo tunajivunia kwa Wakenya.
Asante sana.
Shukrani.